Hawa wamefika leo leo na wamekuja na tata, wametoka Bukoba huko mbali, ambacho kinaniumiza pengine mimi kwa yaani mimi nilisema goli chache.
Hicho ndio ambacho kinakuumiza zaidi.
Likuti aliondoka na 7, mimi niliondoka na 5. Mimi nikasema hawa wakipona pona 5. Mimi niliwahi hapa nimeona gari walokuja nayo, wamebeba tena na maji kwenye madumu.
Kuja na maji.
Ile icha yao ile mbeba maji kwenye madumu. Tena mpaka nikaa najiuliza wachezaji mpira wanakunywaje maji ya lita 1.5 yako juu pale, wameenda kuyabeba kwenye gari yao. Kwa hiyo niliamini kabisa kutokana na uchovu wao wa safari na Simba yangu namna ambavyo imetoka kucheza mechi ya kimataifa na ile mechi ya nyuma ambayo ilicheza, nikaamini kabisa goli zikipungua 5. Kwa performance ya timu hii daraja la kati la kawaida unaenda kushinda goli 3 alafu umechezea nafasi 7. Moja kwa moja unaona kocha anatakiwa arudi tena kwenye kiwanja cha mazoezi, safu nzima ya ushambuliaji anatakiwa ana kazi ya kuifanyia.
Unakubaliana na wale ambao wanasema Simba bado?
Mimi sasa kinachonichanganya ni kwamba kuna mechi nyingine Simba anacheza vizuri. Yaani ndio hicho kitu kinachochanganyikiwa.
Hapo wewe ndio unapopagawa.
Yaani ndio nakupagawa. Tumeona ile mechi ya Petro ile ya kipindi cha pili, ile ndio ilikuwa Simba na mimi ndio nilikuwa natamani Simba icheze kwa namna ile pale. Lakini unaona mechi ile inacheza vizuri, imekuja mechi ya Stade Malien. Japokuwa ilikuwa ni mechi ngumu, tunajua alikuwa ni mpinzani mgumu kwa sababu kwenye kundi yeye ndo amemaliza kinara pale. Of course ameimarika sana, amekuwa mgumu, lakini tukapata matokeo, Simba ikaenda ikacheza. Sasa mechi ya leo mimi ndo nilikuwa naamini tutapata magoli mengi sana. Wale wachezaji pengine wakina Elie Mpanzu wataingia hata mara mbili, mara tatu. Lakini kitu anachokupa Elie Mpanzu kwa timu hii hapa daraja la kati la kawaida, unaona moja kwa moja bado tuna safari ndefu sana kwenda kukiandaa kikosi chetu ili kusudi kiwe kikosi imara sana. Mimi ni mshabiki ambaye kitu kikiwa kibaya hata kama umewin, lakini sipendi mimi mchezaji ambao Simba Sport Club leo ameenda kuchezea.
Umeanza
Lakini William, timu leo imefanya mabadiliko makubwa sana ya wachezaji. Wachezaji walikuwa hawapati nafasi kabisa, leo wameingia kwenye mchezo. Labda ndio pengine mwalimu anajaribu kuitengeneza Simba hiyo hiyo, kila mchezaji apate nafasi, ndio maana kunatokea changamoto kama hizo.
Pengine, lakini hata wachezaji ambao wako kwenye benchi la ufundi la Simba brother, huwezi kufananisha na Greenland. Daraja la Greenland ni ndogo, daraja la Simba kaka ni kubwa mno. Wale wachezaji ambao wameanza leo hii hata ambao walikuwa hawapati namba kabisa, wakicheza na Greenland wanapaswa kushinda kwa sababu Simba ni timu kubwa. Hata wachezaji waliokuwa kwenye benchi la ufundi tunaamini wachezaji wakubwa. Kwa wachezaji wa Simba wengi sana viwango vyao vya kawaida na wengine pia hawapaswi kuichezea Simba Sport Club.
Kama kina nani hao?
Mtu wa kwanza ambaye tukimwangalia namna ambavyo tulimsajili na kutokana leo hii, nyinyi hata waandishi pia na mashabiki wengi ambao wanahusudu mpira, yule Neo Maema unaweza kujiuliza kwa nini pale Mamelodi Sundowns alikuwa anapata namba na kwenye, yani unapata mashaka, sijui pengine tunashindwa kuvitunza viwango vya wachezaji wetu, kwa maana kwamba wakija Simba Sport Club tumwangalie tu mtoto ambaye ametoka Mtibwa, nani Ladack Chasambi, alitoka Mtibwa moto, alivyokuja Simba mwanzo mwanzo amekiwasha.
Unapata mashaka.
Sasa hivi kijana anapotea pale, yuko kwenye
Pengine nini ambacho unakiona kinampoteza?
Mimi nadhani kitu kingine wachezaji wa Simba hawana mtu wa kumuogopa, ndio maana unaona wanacheza tu kawaida. Sio umemwona Yanga pale wana Elsi yuko jukwani. Kwa hiyo mchezaji anavyocheza anajua moja kwa moja mimi nisipocheza vizuri kama sio dirisha hili dogo au mwishoni mwa dirisha kubwa, mimi nadhani kaondoka. Simba Sport Club hawana yule kiongozi ambaye ndio final say, naweza nikasema kwamba bwana hivi na hivi na hivi. Hawana kiongozi wa kumwogopa pengine, ndio maana unaona wachezaji wanacheza kawaida. Mimi kwa timu hii hapa leo nilikuwa nimekuja kabisa hapa kwa kuamini kwamba Simba yangu itaenda itapata magoli mengi na itacheza mpira mzuri ambao wana Simba tunahitaji. Unajua tunaenda kwenye mechi kubwa, kwa hiyo hizi mechi za katikati hapa inatakiwa Simba icheze vizuri sana ili kusudi iongezee morali wachezaji pia hata na mashabiki. Mashabiki wengi wa Simba unaona wamekata tamaa kutokana na kwenye kundi msimu huu hatujafanya vizuri, tumemaliza nafasi mbaya pia kwenye ligi zaidi ya misimu minne. Kwa hiyo Simba ingefanya vizuri mechi hii kushinda magoli mengi sana na mechi zinazoendelea, nadhani tungechukua mashabiki wengi sana hasa kwenye dabi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema Simba Sports Club ana kazi kubwa kuifanya mbele ya Young Africans siku ya tarehe 1.
Kama nilivyokuambia kwenye dabi, dabi ina maajabu yake, lakini lazima tuweke vizuri kwa sababu tunaona Yanga pia na Yanga wana hasira kubwa sana kwa sababu umeona wametoka kwenye mashindano haya na alama nyingi, na sisi ambao tulikuwa na alama chache wote tumetoka. Kwa hiyo nadhani nguvu zao kubwa na wao wanahitaji wamfunge Simba, kwa sababu nadhani Yanga alivyotoka mashabiki wa Simba tumefurahi sana, kwa sababu yeye ndo alikuwa anaamini sana robo finali. Lakini watu wengi sana ambao tunahusudu mpira tunajua kwamba sisi Simba ndio pengine tujilaumu sana kutoka katika hatua hii, kwa sababu sisi ndio tumecheza michuano hii mara nyingi na tumefika katika hatua nzuri, lakini Yanga kama walikuwa ndani ya malengo, kwa sababu hatua yao ya makundi ndio kama ilikuwa kitu chao. Kwa hiyo lazima kocha, kama nilivyosema mwanzo, wapambane sana kwenda kuweka ile safu ya ushambuliaji ili kusudi iwe na makali zaidi.
Na pengine tutarajie mtaenda kuvunja uteja tarehe 1.
Kitu pekee hata wachezaji wenyewe wanajua madeni ambayo sisi tuko nayo, sisi kama mashabiki tunawadai na deni ili kusudi Simba tuonekane kama tunaongea lugha moja, waende wakaishinde dabi. Wakiishinda dabi, sisi mashabiki tutakuwa tuna nguvu na tutaenda kuwashangilia, kwa sababu kwenye kimataifa ambako tulikuwa tunategemea tumeshindwa kufanya vizuri, kwa maana kwamba tumekuwa wa mwisho kwenye kundi letu. Kwa hiyo ili kusudi mashabiki tuwe pamoja, lazima issue ya kwanza Simba kabla ya kwenda kwenye ubingwa, maana ubingwa uko mbali sana, kwa sababu ligi ni mchezo wa kuokota na kudondosha alama. Kwa lazima kwanza tuanzie hapa hapa kwenye dabi.
Mmeridhika na mchezo kupelekwa visiwani?
Hatujalizika, lakini ndo mpira, kwa sababu tumejua kabisa kuwa kuna tamasha pale la nadhani kuhifadhi Qur'an tarehe 1. Kwa hiyo haiwezekani likamalizika tamasha alafu mchezo ukamalizika. Kwa hiyo kwa sababu ni mpira tunaenda, lakini sisi binafsi yetu tulikuwa tunatamani zaidi mechi ipigwe Benjamin Mkapa. Hata kuna maswali ambayo tulikuwa tunapaswa kuuliza bodi ya ligi, lakini kwa sababu ratiba inaingiliana, unaona ni mambo ya kidini na ni mambo muhimu zaidi. Tumeamua tuende huko kwa Zanzibar, lakini tulikuwa tunatamani zaidi mechi ichezwe Benjamin Mkapa.